Mikoi Kisugu, shabiki kindakindaki wa wekundu wa Msimbazi Simba.
Tuko tusimamia kama tunamlinda.
Mikoi, habari yako kaka?
Habari njema, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema anaendelea kutenda, endelea kutulinda tukiwa na afya njema.
Ndio.
Kama kawaida tumekuja kwenye ngome yetu maeneo ya Stereo. Stereo kwa sababu sisi tunaamini moja ya mashabiki wa Simba wanunuzi wa tiketi wako Stereo, lakini pia tumekuja kuwakumbusha tuendelee kuwa na kumbukumbu. Jumapili tuna mchezo wetu, kikubwa kwamba tukutane katika uwanja wa Benjamin Mkapa ili kuhakikisha dhamira na nia ya Simba inakwenda kukamilika.
Ndio. Kisugu, asubuhi ya leo tumeweza kuona usajili wa Israel Patrick Mwenda kwenda Young Africans. Umeupokeaje? Young Africans wamelamba dume?
Ya Ngoso yaachie, mwachie Ngoso. Tuko hapa katika maeneo ya Stereo kukumbushana wana Simba kukutana Jumapili. Mimi nafikiri ingekuwa jambo la busara na jambo la hekima zaidi tungezungumzia habari za Simba kuliko ni kuzungumzia habari za watu wengine, kwa sababu juzi tu management ya klabu ya Simba imetangaza viingilio kupitia msemaji wetu Ahmed Ally. Na tumekuja hapo kukumbushana kwamba wanakwenda kuiangalia Simba kwa shilingi 3000, lakini nia na mazumuni kwenda kupeleka spirit ya upambanaji kwa wachezaji ili kuhakikisha kwamba tunapata matokeo mazuri. Leo hii tunapotaka kuzungumzia usajili, dirisha la usajili halijafunguliwa. Dirisha la usajili linafunguliwa tarehe 15.
Ndio.
Kilichopo mbele yetu kuhakikisha kwamba Simba anakwenda kupata matokeo mazuri. Wai waandishi, mnaacha mambo ya msingi ambayo tunahitaji kuzungumza. Tunahitaji kuzungumza namna ambavyo Simba anahitajika kuqualify kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Mna kumbukumbu ambayo sio nzuri. Juzi tu tumetoka kupoteza goli 2-1. Kuna mchezo ambayo sisi tunahitaji matokeo, lakini kikubwa, kwa nini mmeng'ang'ania tuzungumzie usajili aliyekuwa bado?
Alikuwa mchezaji wenu yule.
Mchezaji wenu Kisugu.
Wachezaji wetu Ateba tunaye, mchezaji wetu Ali Yusuf Kagoma tunaye, mchezaji wetu Mohamed Shabarara Hussein.
Lakini aliyekuwa
Hao ndio wachezaji wa Simba ambao tunao.
Katambulishwa na mazoezini kaanza.
Nani huyo?
Mwenda
Mchezaji wa timu gani?
wa Young Africans.
Naamini kwamba watu wa Yanga wangekuwa na nafasi nzuri kuzungumzia kuliko sisi.
Yanga wanafanya kweli kweli, wanasema mashine imetua.
Hivi ninachozungumza, nazungumza Kiswahili fasaha. Tunachozungumza sisi kuona namna ambavyo tunahitaji kupata matokeo yetu. Leo mbona nimeng'ang'ania habari za Israel Mwenda? Lakini kikubwa niseme tu, niwapigie hadithi moja ndogo sana ambayo hadithi inaendana na kiimani. Wakati wa Nabii Nuhu alayhi salatu wasalam, Mwenyezi Mungu anataka kuharakisha pale, anamwambia Nabii Nuhu ondoka. Nabii Nuhu akaondoka na safina yake. Baada ya kukaa kwa muda mrefu akamtuma kunguru kwenda kuangalia nini kimebaki. Kunguru alipofika kule, baada ya kuja kuleta ripoti kilichobaki, kunguru akabaki anaendelea kula nini? Mizoga. Kwa hiyo ni ngumu sana.
kwa hiyo
Kwa Yanga wamekula mzoga.
Mimi nimezungumzia kipindi cha Nabii Nuhu.
Mantiki hiyo, Yanga wamekula mzoga.
Hii ni hadithi sahihi. Nendeni mkaangalia hichi kisa. Na aliyeleta taarifa kwamba nimemkuta kunguru anakula mizoga ni ndege mmoja anaitwa njiwa.
Kwa Yanga mla mizoga Kisugu.
Wewe unasema wewe.
Kisugu wewe.
Kisugu umeumia.
Ubora wa Simba ndio huu. Ukubwa wa Simba ndio huu. Hakuna klabu yoyote Afrika inayoshindwa kutamani kuchukua mchezaji kwenye klabu bora ya saba kwa ubora katika bara la Afrika. Tunapokwenda kuzungumza mtuelewe. Tunapohubiri ukubwa wa Simba muujue. Leo hii watu ambao wana mipango ya kuona namna wanafikaje robo finali ya klabu bingwa barani Afrika, target yao, akili yao inawapa, ukitaka kufika lazima uchukue wachezaji ambao waliopita Simba Sports.
Kisugu asemaje amesema kwamba timu nchi timu ni moja tu kubwa, nyingine ni Simba B ambayo inachukua mabaki.
Ni ukweli Afrika kuna vilabu zaidi ya 810. Klabu ya saba kwa ubora katika bara la Afrika ipo Afrika Mashariki na ya Kati, inapatikana ndani ya Jamhuri ya Muungano. Timu bora ngapi Tanzania? Wewe sema.
Sema wewe, waambie watazamaji sasa wewe.
Siwaambie watazamaji wataka kufahamu. Mpo katika maandalizi kwa ajili ya mchezo wenu wa Jumapili Kisugu, mna uendeaje? Mchezo uliopita mmetoka kupoteza kule Algeria.
Mchezo utakuwa mwepesi, mchezo utakuwa mgumu. Tunamheshimu opponent wetu kwa sababu lazima tuamini kwamba yoyote anaoshiriki katika mashindano ya shirikisho katika hatua ya makundi ni timu bora. Haya mashindano yalianza timu zaidi ya 56 mpaka 58. Hivi sasa kwenye bara la Afrika katika shirikisho zimebaki timu 16. Mmoja aliyebaki ni mpinzani ambaye sisi tunakutana naye, hatuwezi kumdharau. Tunaingia titi for tate, tunaingia miguu miwili. Bahati nzuri wanakuja kucheza kwenye ardhi ya Tanzania katika uwanja wa Benjamin Mkapa, uwanja ambao tumeupa jina watu wa Simba Sports. Tunasema kwa Mkapa hatoki, inshallah, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Mwarabu hatutoka.
Wamekufika mapema sana.
Jeuli ya kutamba Kisugu naitolea wapi wewe?
Kwanza ni tupa jeuri ubora wa kikosi, Natupa jeuri mwalimu wetu Fadlu, tunapata jeuri kutokana tuna uongozi uliokuwa bora, tunapata jeuri kwa sababu tuna wanachama waliokuwa thabiti, tuna washabiki na wapenzi ambao wana mapenzi ya dhati juu ya timu yao. Leo nimesikia vilio wanalia wanashabiki wa Yanga, wanasema hata vibanda umiza mashindano ya klabu bingwa wenye vibanda umiza wanaweka shilingi 500.
Kwa bingwa hiyo.
Shirikisho barani Afrika wanaweka 1000.
Wao nyinyi ndio wenye mvuto zaidi.
Maana yake Simba ndio klabu pekee yenye mvuto, Simba ndio klabu yenyewe pekee yenye mashabiki bora. Tutakwenda kujaza katika uwanja wa Benjamin Mkapa, na ukijaa tutakwenda vibanda umiza, tutalipa 2000 kwenda kuishabikia timu yetu.
Kisugu, opponent wenu wamefika mapema sana kuonyesha kwamba wanautaka mchezo, wazoea hali ya hewa, lakini pia wahakikishe wanatoka na alama tatu Benjamin Mkapa.
Ni kweli ulozungumza huko mbali sana nami, lakini pia kuna muda mwingine kuna mwanadamu anakifuata kifo.
Ndio yeye. Kwanza mtaje mpinzani wenu. CS.
CS nani mwita? Mimi siwezi kujua kwa sababu si Mwarabu.
Ehe, endelea.
Kwa hiyo kubwa mimi nafikiri kwamba kuja wao mapema inawezekana likawa jambo bora kwao, lakini pia inawezekana ikawa jambo baya kwao. Niwaambie wana Simba wasiwe na hofu. Watavuta hewa yetu, watalala kwenye hoteli zetu, tutawalinda sisi kwenye ardhi yetu, watake wasitake tutawafunga katika uwanja Benjamin William Mkapa. Hatuna sababu kwenda kinyonge, tuna sababu ya kwenda kifua mbele. Kikubwa wana Simba, twendeni tukatimize majukumu yetu. Sisi mashabiki tukitimiza majukumu yetu kimsingi sahihi, wachezaji wa Simba nao watakwenda kutimiza majukumu yao. Moja ya chachu ya Simba, wachezaji wetu kupata matokeo mazuri, wachezaji wetu kuongeza spirit ya upambanaji, ni sisi tutakavyokwenda kujaa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Viingilio vimewekwa reasonable, shilingi 3000. Maana yake mtu anayekuwa serious kwa shilingi 5000 basi anakwenda kuiangalia Simba katika uwanja wa Benjamin Mkapa, anakwenda kuisupport timu yake. Inshallah niwaambie kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, mwaka huu tunakwenda kuchukua ubingwa wa shirikisho.
Vipi mtani wako anaelekea kule Kongo, atatoka?
Kabla ya mtani, unajua sijamzungumzia, nimzungumzie mtani wa mtaani Songea. Wanatoka nani wale?
Wangoni.
Wangoni. Ndio wewe Mngoni vile vile.
Kwani wewe vipi?
Wangoni katika sifa, wana sifa ya nyimbo nzuri za mapambio ni Wangoni. Mimi majirani zangu ni Wakristo, napenda sana misiba yao nilipotokea kwenda. Kuna kajimbo Wangoni wanapenda kuimba. Tumpeleke. Itikia basi.
Bwana yule haki ya milele.
Kwenye jumba. Kajimbo kazuri kabaya.
Inahuzunisha.
Yanga wanakwenda kucheza mechi ngumu ambayo toka Yanga yumbwa haijawahi kucheza mechi ngumu kama hiyo. Na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu wanafungwa. Leo siwezi mimi nikaiacha timu iliyocheza nusu fainali ya klabu bingwa nisiiombee dua, nikaiombee dua timu hata robo fainali haijafika. Mimi nitakuwa mnafiki. Na nina sababu ya msingi kuwaombea TP Mazembe wapate mafanikio, kwa sababu nendeni mkaimbe ibeti ya kwanza ya taifa ya Tanzania linasema Mungu ibariki Mazembe. Wako wapi? Mazembe wako wapi?
Afrika.
Mimi naombea dua, nitakuwa nimekosea? Moja, mimi niko shuleni 1983 Kijichi, we bado.
Kijiji gani hiyo?
Shule ya msingi Kijichi pale, nenda kaangalia kwenye orodha, mimi nimo 83. Tunafundishwa nyimbo ya taifa, lakini lugha ya kwanza tunasema Mungu ibariki Afrika. Mungu aibariki Mazembe kwa sababu iko Afrika. Nitakuwa nimekosea? Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Mazembe atapata matokeo mazuri.
Kisugu sio mzalendo wewe.
Kama mimi sio zalendo, nendeni mkafute ile nyimbo.
Kisugu uzalendo huna.
Nendeni mkafute nyimbo.
Kwa nini usimbe Mungu ibariki Tanzania?
Haituruhusu hivyo nyimbo. Ah, leo wewe imba timu ya taifa, anza Mungu ibariki Tanzania. Inaturuhusu hiyo? Inasema Mungu ibariki Afrika. Wewe au ndio nimekugusa? Ndio wale wale.
Wale wakina nani na Kisugu mbona mgeuzia kibao?
Ndio wale wale, futi kafuti kafuti na futi kafuti kafuti na futi kafuti.
Ukiwaki.
Kwa mimi nasema mechi itakuwa rahisi, mechi itakuwa ngumu. Niwaambie tu watani wanatakiwa wajipange, waende wakapambane, lakini bahati nzuri msemaji wao amekiri na amesema ili tukitaka kupata matokeo mazuri, kwa maana wao wakitaka kupata matokeo mazuri lazima waende na slogan ya nguvu. Leo slogan ya nguvu moja wameitambua. Nyinyi mlikuwepo waandishi, amesema kusema.
Hiyo wewe unawaambia sasa watazamaji kwamba alisema au hajasema.
Asante, niwashukuru sana waandishi.
Shukrani sana.